Ardhi hii naikanyaga, siku moja itanitafuna. Dunia
Mama, baba uko wapi?
Abe mwanangu.
ndio mkufunzi wangu. Sina hakika na hatima,
Baba atakuja tu mwanangu, sawa?
lakini siwezi kuishi milele. Tumaini langu pekee ndio zawadi yangu.
Mama, usilie.
Ardhi hii naikanyaga, siku moja itanitafuna.
Wazazi wetu hawakutufunza hivyo. Mwenendo unaoenda nao sio mwenendo mzuri. Bro, umekuwa kama mbwa anayehangaika majalalani na kufananisha kama na kuku ambaye ametelekezwa na wazazi. Hajui anapokwenda, hajui anapotoka. Umri unaenda. Bro, inabidi uache kukimbizana. Utakimbizana mpaka lini? Eh? Utaiba mpaka lini? Kumbukumbu yangu, kabla wazazi wetu hawajafa, walikuwa hawakuwahi kuvuta sigara wala kunywa pombe wala kuiba cha mtu. Bro, hii mila umeipata wapi? Uone kama unatuletea laana kwenye familia? Please bro, naomba ubadilike.
Sina wazo lolote wala sijui cha kufanya tena kwenye maisha yangu. Kuiba, kukaba ndio inatupatia riziki. Sijawahi kufikiria kitu kingine cha kufanya kwenye maisha toka ukiwa mdogo. Nimekuwa nikifanya kazi, umesoma, umevaa, umekula, Nimejinyima mimi kwa ajili yako. Yote ni kwa ajili ya maisha yetu.
Nisikilize bro. Mwenyezi Mungu ndiye anayekadiria. Hata kama usingeiba, mimi ningekuwa tu. Kwa hiyo mimi isije kuwa kama ndo kigezo cha wewe kuiba. Kwa hiyo ninakuomba haya mambo ya kuishi achana nayo.
Kaa kimya. Ujue chochote unachokizungumza. Unajua mimi nimepoteza vitu vingapi kwa ajili yako? Unajua nimehatarisha maisha yangu kwa namna gani? Alafu nakuja kuzungumza kirahisi tu. Unajua shida nilizozipata? Mungu ndo amenitumia mimi kuhakikisha nakulea wewe. Toka wazazi wetu wamepotea, toka wazazi wetu wamefariki, mimi nimebeba huo mzigo wa kwako wewe. Alafu leo unakuja kuniona na mimi chizi, si ndio maana yake? Nimekusomesha mimi mpaka saizi una PhD, lakini bado upo hapa nyumbani huna hata kazi, kwenda kutafuta kazi hutaki. Wewe unajiona wa maana wewe. Alafu unakuja kuniletea mambo ya dharau dharau. Sikia mdogo wangu, haya maisha.
Sawa brother. Ila njia uliyochagua sio sahihi. Inshallah nitaendelea kukuombea kwenye dua zangu. Ila badilika brother. Haupo sawa.
Nilikuamini bila kuuliza, nilikupa moyo bila masharti.
Kunguru hana maisha ya kudumu,
Kila tabasamu lilificha kivuli, kila ahadi ilikuwa na mwisho.
anaishi kwa kutegemea nguvu za watu. Lakini
Penzi
tumaini lake pekee ni damu yake.
kali, pole pole likaniua ndani.
Vipi kama atakufa pasipo kumbeba mwanaye?
Ni lazima abadilike kwanza. Hata matunda mazuri hupatikana katika shina jema.
Hata mtu wenye sumu huwa na mizizi. Hata mtoto mbaya pia na mamaye.
Niliona macho yasiyosema kweli, nikajifanya kipofu kwa sababu ya wewe.
Hupaswi kumfanyia hivi kunguru.
Niliona macho yasiyosema kweli, nikajifanya kipofu kwa sababu ya wewe. Penzi lilikuwa sumu kali, pole pole likaniua ndani. Penzi lilikuwa sumu kali, pole pole likaniua ndani. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini?
Love, mbona kama tunaelekea kufeli? Eh? Mimi nimeshindwa. Nikaona nikushirikishe na wewe, lakini nawe kama vile unaenda kushindwa. Shida iko wapi?
Abu, ni kweli. Hata mimi naona naenda kushindwa. Kwa sababu kila nikimwelekeza shoga yangu yule na kila nikimwambia Sioni akielekea direction yoyote ile.
Hivi hujawahi kumjua bwana wake?
Hapana. Simjui bwanake yoyote yule alozaa naye. Wala sijawahi kumkuta akiwepo naye, wala sijawahi kumuona akiongea naye. Zaidi ya kaka yako tu ndo namuona na ukaribu naye.
Love, unajua ni rafiki yangu sana. Lakini tunapozungumzia vitu vya msingi, sipendi kumtaja huyo mjinga. Unielewa? Hata kama ana mazoea naye, usimweke kwenye mambo yetu. Sawa? Love, yule mwanamke nimemuonesha kila hisia. Nimempa maneno yote mazuri, lakini hanielewi kabisa. Na mimi lengo langu ni kumuoa, sio kumchezea. Na nimemwahidi niko tayari kuishi na yule mtoto kama mwanangu bila kumuonesha mapungufu yoyote. Lakini yule mwanamke hanielewi. Nifanyeje? Au kuna mwanaume ambaye anamchanganya? Anampa maneno matamu kushinda maneno yangu.
Hapana Abu, kwa hilo mimi hilo sidhani.
Sawa, ila tusikate tamaa. Unajua tukiwa tunaenda mara kwa mara, na yeye nahisi atatufikiria. Unaweza tukawa tunamfikiria vibaya, kumbe na yeye anatuchunguza. Na kutegemea Love, unajua wewe ndio rafiki yake wa karibu. Kama kuna lolote baya linaendelea, wewe ndio utakuwa mtu wa kwanza kulijua na kuja kuniambia mimi.
Usijali, nitaendelea kuongea naye.
Sawa, nakutegemea sana. Yaani wewe ndio mtu wangu wa mwisho. Hakuna tena mtu mwingine. Najua wewe ndio utahakikisha mpaka namuoa yule binti.
Basi hamna shida. Acha mimi niondoke.
Sawa Love, jitahidi. Sawa.
Ah, mdogo wangu vipi?
Safi, shikamoo kaka. Sijambo.
Hapa na wapi?
Nilikuwa naelekea zangu huku.
Ah, okay.
Ila kaka, samani. Jana hapa mtaani kwetu tulichaniwa madirisha. Pia nilikutafuta sana tu ili nikuulize kakaangu.
Sasa unyoshe tu maelezo. Wewe nenda straight kwenye point. Unahisi mimi ndio niliyofanya hilo tukio, si ndio maana yake?
Hapana kakaangu. Yaani nilikuwa nataka nikuulize kwa sababu wewe ndio konta hapa mtaani. Pia wewe unajulikana. Kwa hiyo mimi nilijua huwezi kukosa taarifa kama hizo. Ndio maana nikaamua kukuuliza kakaangu.
Sikia nikupange mdogo wangu. Mimi katio miss mind wala nini. Na kitu kingine, mimi sifanyage issue za kijinga. Nichane dirisha nachukua nini? Sema isiwe kesi. Mimi nitafanya uchunguzi, nitajua tu nani amechukua. Sema hilo sije mkakaa mnanifikiria mimi ndio nimefanya hilo tukio.
Sawa kaka, lakini mimi sijakuhisi wewe. Nilikuwa tu nataka nikuulize. Nisamee kakaangu.
Mama, baba uko wapi?
Abe mwanangu, atakuja tu mwanangu. Sawa eh?
Mama, tutulie.
Nilikuamini, nilikuuliza, nilikupa moyo bila masharti, kila tabasamu lilificha kivuli, kila ahadi Lilikuwa na mwisho. Penzi lilikuwa sumu kali, pole pole.
Oya Abu, mimi ndo kaka yako. Huna ndugu mwingine zaidi ya kwangu mimi. Na kila kitu ninachokifanya mimi ni kwa ajili yako wewe. Unaona, naona mimi jambazi, mimi mwizi, mimi nakutia aibu, lakini mimi ndo kaka yako. Una kaka mwingine zaidi ya kwangu mimi? Unatamani hata niondoke, si niende wapi? Lakini mateso yote ninayopata mimi ni kwa ajili yako wewe. Nataka kuhakikisha mdogo wangu niishi maisha mazuri, lakini wewe unachikemi kama kaya boya vile. Tena nisikilize vizuri kwa makini. Mimi hapa unaona mbaya, sina akili, mjinga, mpumbavu, ninayekutia aibu mtaani. Ipo siku utalia kwa sababu yangu.
Ni mwanangu. Mambo. Mbona hujanisalimia?
Mama.
Marahaba, ujambo?
Sijambo.
Halafu mani. Kwa nini umpendi Abu?
Hata kama nikimkubali Abu rafiki yangu, bado mtoto atamhitaji baba yake mzazi. Huoni kama nitakuwa na mkatili?
Hapana. Hivi ujionee huruma unapoteseka kulea mtoto peke yako. Hebu jaribu kumwamini, mpe chance hata mara moja tu. Mbona anaonekana anakupenda na pia yuko tayari kumlea hata mwanao.
Hapana, kwa sasa nahitaji kumlea mwenyewe. Sihitaji kusaidiwa na mtu yoyote yule. Hata huyo Abu kwa sasa simuhitaji kabisa.
Mbona babake mzazi mimi hujawahi kuniambia na wala sijawahi kumuona? Je, unaweza ukaniambia yuko wapi? Na ni nani?
Mama.
Be mwanangu.
Rudia tena.
Unasema?
Rudia tena. Unaongea hivyo.
Haya mwanangu, sirudii tena, sawa eh? Huyo mwanao
Ndio uchungu wangu rafiki yangu, nitafanyaje sasa?
kazi ipo. Samahani lakini rafiki yangu kama itakuwa nimekukosea. Ila nilikuwa nahitaji tu kujua.
Usijali rafiki yangu, ukihitajika kujua nitakwambia.
Sawa, nitaendelea kusubiri mpaka pale utakapojisikia kuniambia ukweli.
Umeupata ujumbe wangu, lakini hujaja kuniona. Umeanza kuwa jeuri, sio?
Ah, kumbe brother, nimeupata ujumbe, ila kwa mazingira yale brother, nijua nimezingua, ndio maana sijaje.
Brother, nifungulie brother. Nifungue tuzungumze brother. Hamna hewa. Brother, nifungulie. Brother, nisamehe brother. Nisamehe. Brother, nisamehe brother. Ai brother, nisamehe brother. Brother, nisamehe brother. Brother, brother niumiza brother. Ai, brother. Brother, nisamehe brother. Brother, nisamehe. Brother, nisamehe.
Niliwaambia nini kuhusu mtaa?
Nimesema tusiharibu chochote na wala tusimzuru yoyote. Nakumbuka brother.
Kwa nini wamekaidi?
Brother, mazingira yangu hayakuwa vizuri, sikuwa sawa. Njaa ilikuwa ina nguvu zaidi. Brother, samahani. Samehe brother.
Sasa nisikilize, nakupa onyo kwa mara nyingine. Nasema hivi, chezeni na mitaa mingine, ila kitaa tunachoishi kiwe salama, na kwamba sisi ndio tulinde watu na sio tuwazuru watu. Umenielewa?
Nimeeleweka. Sawa brother, nifungulie brother, sitarudia. Njaa ilikuwa sio.
Vitu vilivyoiba viko wapi?
Brother, sawa, nishavipush lakini na wamudu. Nifungulie tu niende chap sasa hivi.
Una uhakika?
Na hakika itarudi.
Mpaka jioni nataka vitu vile vimerudi.
Sawa brother.
Nataka kufika kwa mhusika.
Sawa. Brother, nifungulie. Fungulie niende chap sasa hivi. Sawa. Lakini sasa navirudishaje mtaani? Si wataniua wakiona ni mimi.
Nitakuelekeza sehemu ya kuipeleka ili uwe salama,
Sawa.
ila hakikisha unazingatia niliyokuambia.
Sawa.
Sitaki tujitie aibu.
Nieleweka. Sheria brother. Brother, nifungulie brother, taratibu brother. Brother.
Sema hivyo.
Brother. Oi. Ai, brother, naumia brother. Brother naumia. Brother, taratibu brother. Brother, brother.
Vipi, mbona umekuja mwenyewe tu? Mtoto umemwacha?
Nimemwacha yuko na rafiki yangu anacheza.
Kwani sasa unapenda kuja mwenyewe? Eh? Si unajua mimi nimemzoea mtoto wa kucheza cheza naye, alafu unakuja bila mtoto, manake nini sasa?
Yuko sehemu salama, sidhani kama kuna shida hapo. Niambie basi ulichoniitia Abu.
Umenikwaza. Unajua nimezoea kumuona mtoto. Alafu tukiwa tumekaa hivi, mimi huwa nachezaga na mtoto. Kwa hiyo kiukweli nimemzoea sana. Yaani nimejisikia vibaya kwa kweli.
Sawa, wakati mwingine nitakuja naye. Samahani kama nitakuwa nimekukwaza.
Usirudie tena. Ukiona unakuja huku, basi njoo naye. Yaani unajua sometimes sio kama nataka nikuone wewe. Nahitaji tu nimuone mtoto yule. Ndio furaha yangu. Kama wewe ulivyokuwa ndio furaha yako. Sawa. Vipi kuhusu maamuzi yako yale? Bado hujabadili? Hmm? Nisamehe basi kama nimekukwaza. Usione nakusumbua. Kwani mwenzako umri unaenda. Hmm? Nahitaji nikuoe. Sasa unapokaa kimya hivyo mimi nielewe nini sasa? Hmm? Au mimi ni mwanaume mbaya?
Hapana Abu, wewe ni mwanaume mzuri sana.
Sasa tatizo nini?
Mbona umekaa kimya muda mrefu? Unakuwa kila muda unanichengesha chengesha. Au kuna mwanaume mwingine unataka kumpa nafasi? Eh?
Kila kitu wana subra. Nadhani tuendelee kusubiri.
Tasubiri mpaka lini? Eh? Jambo la heri hili. Eh? Unajua Mwenyezi Mungu aliongea mambo matatu. Kishafikia muda wa kufanyika afanyike kwa haraka. Eh? Mtu akifa azikwe kwa haraka. Eh? Mtu akitaka kubadili dini kusilimu asilimishwe kwa haraka. Pia vile vile mtu akitaka kuoa ama kuolewa basi aoe kwa haraka au aozeshwe kwa haraka.
Kamera kuolewa hapo after short action.
Eh? Vile vile hata na upande wa kuoana, basi mtu aozeshwe kwa haraka ama aoe kwa haraka. Sasa hapo nasubiri nini? Eh? Mama ni nipe nafasi,
Abu, nadhani muda umefika wa kwenda kumwandalia ni chakula. Najua ndo linazama hivyo. Kwa heri, tutaonana wakati mwingine. Na pia naomba unisamehe kama kuna sehemu nimekukwaza.
hata hujanikwaza. Kuwa na amani, ila mimi nipo kwa ajili yako. Sawa? Hayawai sasa.
Asante sana. Sasa nimekuletea zawadi. Zawadi.
Asante.
Haya, hii hapa yako hii sasa.
Zawadi.
Wow.
Wah, asante uncle.
Haya.
Asante.
Haya, chua.
Tope Tope, umefika saa ngapi hapa?
Sio muda mrefu. I say, huyu mtoto ni genius sana. Yeye anamuuliza maswali magumu ya mtu mzima, lakini anajibu vizuri kabisa.
Nimuelewa sana kiukweli.
Hata hivyo nimemletea zawadi tu. Mama yake ameenda wapi?
Mamake ametoka mara moja.
Aya, basi mimi naondoka. Ni bye. Aya, mimi naenda.
Lakini samani, hivyo wewe ndo baba wa huyu mtoto? Maana inaonekana unamjali sana.
Ni ajabu sana. Hata wewe rafiki yake kipenzi, lakini humjui baba huyu mtoto. Kweli huyu mwanamke anajua kutunza siri.
Bye, uncle. Bye, uncle.
Siwezi kuishi milele. Tumaini langu pekee ndio zawadi yangu.
Bwana Abu, kuna wakati ukipata taarifa ambayo ni njema sana, hata kama kuna majambo yanakwenda, kuna namna unayakatisha kidogo ili mambo yako yaweze kuwa sawa sawa mle ambavyo unataka wewe.
Ulinipa taarifa kama unataka kuoa. Sijui katika hilo umefikia wapi.
Ya, nataka kuoa. Na bado nipo katika michakato michakato fulani hivi. Ikishakamilika tu basi nitatoa taarifa, maana siwezi kutoa taarifa wakati bado kuna vitu havijakamilika. Nitakuwa kidogo kama nawapoteza poteza hivi.
Okay. Sasa kwa nini uliniinform mapema wakati unajua mambo bado hajakaa sawa?
Andika 1 2 2 andika.
Tatu.
Haya, naomba na mimi niandike.
Mama. Unga kanulia kompyuta.
Mimi nishafuta, andika 1.
Cheki.
Shika. Umeona mimi?
Wewe, acha kalamu ya shani.
Sasa si uandike.
Kalamu ya shani.
Aya, andika 1. We. Kaa hapa. Sikunulii chama. Unataka chama hutaki? Andika 1.
Cheki.
Basi mimi sikunulii chama.
Naandika wani.
Na mama akija namwambia.
Naandika wani.
Nilikuwa tunajaribu kutoa taarifa mapema ili ndugu na marafiki wote mkae mkijua kwamba muda sio mrefu na kwenda kuoa. Ila swala lipo na bado nalifanyia kazi. Ondoeni pressure.
Okay. Vipi kuhusu kaka yako? Nina muda sijamuona.
Kuhusu kakaangu yupo. Kwani kuna shida yoyote?
Sema kaka yako ni mtu poa sana. Pamoja na mapungufu alionayo, changamoto alizonazo, lakini kaka ni kaka tu. Hatumpimi mtu kwa mapungufu yake wala kwa changamoto zake. Sifikiri kama lile ni sahihi sana, ila ni muda sijamuona sana mtaani.
Naona mnacheza cheza.
Tunafurahi tu hapa.
Tuandika wani, naandika wani.
Haya, sawa.
One, one, yeah!
Mtu na odo wake. Wow, naona mmemnunulia zawadi mwanangu.
Hapana, sio mimi.
Kumbe nani kamnunulia?
Ni mjomba wake Kitopetope ndo amemletea. Vipi, kwani kuna shida?
Unaweza kumrudishia?
Nimrudishie kwani mimi ndo kaniletea? Amemletea mtoto. Hata hivyo, zawadi haikataliwi. Kumbuka huyo ni mtoto tu. Na amemletea hii zawadi, hana maana nyingine yoyote ile.
Okay, basi sawa. Potezea.
Njoo tuendelee kuandika. Njoo bana.
Bado siandiki.
Umeona mama?
Anga kanulia kompyuta.
Ashika andika, mwachana. Andika 1.
Hii tablet leo mbona tutapata kazi?
Kazi
Mama kafanya hivi.
huyu afue mama, achana, ashika andika, futa.
Tema mate. Kafuta mama mate.
Futa hapo tuandike. Futa hapo. Kazi tunayo. Tumuonyeshe mama anavyoandika sasa. Basi toka, sicheze na wewe. Basi na mimi toa mguu wangu sitaki.
Nisikilize rafiki yangu. Tusingependa tumzungumzie huyo mtu kwenye mazungumzo yetu hapa. Kwa sababu mimi nimeshaongea naye mara nyingi na nimeshamuelekeza kila kitu, lakini amekuwa hanielewi. Kwa hiyo tunapozungumza mazungumzo yetu ambayo yeye hayamuhusu kabisa, nisingependa ungekuwa unamtaja taja.
Anyway, unajua nini Abu? Kwenye hii dunia tumeumbwa tofauti tofauti sana.
Mtu mwema anaweza akawa mbaya na mbaya akawa mwema. Ila Mheshimiwa Abu, usiache kumwombea. Kuna wakati najua atakaa sawa.
Sawa. Hata wewe pia unaweza ukamwombea.
Sister, kama kama.
Safi zawe.
Safi. Sikiza nikupange. Ile simu niliyokuuzia unayo?
Ndio ninayo. Kwani vipi?
Safi, sasa sikiza nikupange. Ile simu nahitaji sasa hivi. Jambo iko hivi. Ile simu ina majanga. Ile simu sio kabisa, ni simu ya moto ile.
Ya moto?
Yeah.
Mbona mimi sisikii kama ni ya moto?
Sasa nakuelesha vizuri. Hiyo simu inatakiwa na wenye nayo. Na wenye nayo wanajua mimi ndio ninayo. Na mimi najua wewe ndio unayo. Maana kidhibiti mimi sina, wewe ndio unacho. Sasa nimefanya kwa sababu nakuheshimu. Nije nichukue kwako, alafu masuala mengine kama hela au kubadilisha nyingine tafanya. Lakini mimi nimekulinda wewe.
Inawezekanaje? Simu umeniletea, nimetoa hela yangu mimi, nimekupatia wewe. Tena unasema simu unahitaji.
Sawa, sibishi. Lakini sasa elewa.
Wewe usiniletee michezo. Sitaki michezo kabisa. Nipatie hela yangu nikupatie simu yako. Bila kunipatia hela yangu, simu yako uipati. Sawa?
Yaani mimi tayari hapa niko matatizoni. Na kama nikikamatwa nikawaleta hapa, nawe uko matatizoni. Sasa cha kukusaidia, mimi unipe simu niondoke nayo, ama tawaleta hapa na utaenda jela.
Sasa inawezekanaje? Inawezekanaje? Hii simu si umeniuzia wewe? Iweje tena walete kwangu? Hii simu si umeniuzia wewe?
Sawa, sikatai, wewe si mnunuzi. Sasa chagua moja. Unipe hiyo simu niwapelekee wenyewe, ama niwalete wenyewe na uingie kwenye matatizo.
Matatizoni tena? Hapana. Mimi sihitaji tufike huko. Yaani sihitaji kabisa. Sasa tukubaliane. Tukubaliane mpaka hapo. Mimi hela yangu naipateje?
Sawa, sijali, siwazi. Wewe niaminie. Sawa.
Na hela yangu naihitaji.
Abu, kwa nini unampenda sana Kidoti? Na unategemea kitu gani kutoka kwake?
Moyo wa upendo ni zawadi kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Na moyo wangu huu ni zawadi ya Kidoti.
Je, itakuwaje kama moyo wake utakuwa kwa mwanaume mwingine? Huoni kama utakuwa unapoteza muda?
Mtoa zawadi atarajii kupokea zawadi kwa mtu anayempa zawadi. Ninachojali mimi ni namna ninavyompenda, na kama upendo wake utakuwa chini, basi nitampa upendo wangu ili aendelee kunipenda.
Wewe ni mwanaume wa ajabu sana. Nina swali la mwisho nataka kukuuliza.
Uliza, usiogope.
Je, vipi kama kutakuwa na mwanamke mwingine ameutoa moyo wake kama zawadi kwako? Upo tayari kupokea?
Kesho ni safari ya kusadikika, siwezi kuisemea kwa hakika, ila kwa sasa namtazamia Kidoti.
Basi kesho ikifika itawaka taa.
Ndugu kumfanya adui sio jambo jema. Kati ya mimi na wewe hatujui aliye mwema. Ndio maana hata maandiko matakatifu yanatuambia mpende adui yako na muombee mema. Yule aliyetuumba ndio mwenye hukumu ya haki dhidi yetu.
Aise, nacheka kama mazuri. Unajua siamini kama ulimi huo ndio unatoa maneno mazuri kama hayo. Ama kweli shetani akizeeka anakuwa malaika. Kumbe unajuaga kuna maneno mazuri ya Mungu, ila unajizimaga data. Unajifanya kama hujui.
Kila kitu katika dunia kina maana yake. Ndio maana kuna giza na kuna nuru pia. Maana yake giza lina maana yake na nuru lina maana yake. Usimchukie mtu kupita kiasi. Weka akiba, huenda kuna siku utampenda.
Tusimchukie mtu bila sababu. Weka nafasi, ipo siku moja utampenda. Hivi brother, unajua kwa nini nakuchukia? Nakuchukia kwa sababu wewe una tabia mbovu. Wewe ni mwizi. Brother, wewe unavuta bange. Eh? Naanzaje kukupenda brother? Nakupendaje? Eh? Watu wanafanya kazi kwa jasho, wewe unakwenda unachukua kirahisi tu. Eh? Mali zinakuwa zako. Eh? Unakaba watu. Eh? Unavuta misigara, alafu unasema nikupe muda. Nakupaje huo muda? Naanzaje kukupenda brother? Siwezi kukupenda mtu kama wewe. Na haiwezi kuja kutokea. Hakuna kitu kama hicho. Hakuna.
Unachonishangaza, umesoma elimu ya dunia lakini hujui kitu. Umesoma dini lakini hujui kitu. Wacha nikuache kwa sababu umejiandaa kutokunielewa. Ila nikwambie kitu kimoja, mdogo wangu. Hicho kioo unachojitazamia ndicho hicho hicho ninachojitazamia na mimi.
Nisikilize brother. Hizo laana haziwezi zikanifika. Ukitaka tuongee lugha moja, acha tabia zako. Acha wizi. Tutaongea na mimi lugha moja.
Asante sana bro kwa kuitikia wito wangu.
Najua tu unataka kuulizia kuhusiana na vile vitu, ila nikutoe hofu, nimeshampata mhusika na muda si mrefu atavileta.
Ubarikiwe sana. Lakini hilo silo nilokuitia.
Niambie, kuna jipya gani?
Nilikuwa nataka kukuambia kuwa siku nyingine ukija kumwona mtoto usimletee zawadi, hasa nikiwa naye mimi.
Mimi hapo sijaelewa. Kumletea zawadi kumesababisha kitu gani cha ajabu? Ama shida nini hasa? Mbona sielewi?
Mimi ndo siwaelewi nyie. Kwani una ugomvi gani na Kidoti?
Mimi kama kungekuwa kuna ugomvi wote, angekuwa ameshakwambia. Wewe si rafiki yake.
Mimi hajaniambia chochote. Na wala sijui chochote kinachoendelea. Ndio maana nikaamua kuja kuuliza wewe.
Hapa mimi nashindwa kuelewa. Mimi zawadi nimemletea mtoto, sijamletea yeye. Shida inatoka wapi?
Hapana. Mimi sijui chochote kile kinachoendelea. Lakini pia nimekusisitizia tu hilo. Ile zawadi uliyoileta jana ilileta utata sana kwa mama yake. Na ndio maana nakwambia hivyo. Lakini kama nitakuwa nimekukosea, naomba unisamehe sana.
Okay, sawa. Nimekuelewa.
Basi sawa. Nashukuru kwa kunielewa.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Mama, mjomba uko wapi?
Mjomba atakuja mwanangu, sawa eh?
Haya.
Alafu akija akakuletea zawadi usipokee, sawa? Sawa mwanangu eh?
Haya.
Mimi ndo napaswa nikupe zawadi tu na Auntie Love, sawa? Nakupenda eh?
Haya. Nakupenda pia.
Oya sister. Kama kaa.
Kama kawaida.
Shika simu yako.
Aha, kumbe ndo mkata madirisha hapa mtaani kwetu eh. Haya, kimekushinda nini ukamwodishe simu yangu?
Oya, sikiza sister. Mimi sio mwizi. Nimepewa maagizo na brother nikuletee hiyo simu. Au kwa sababu kuletea simu.
Maagizo na blow wapi? Tushakujua wewe ndio mwizi hapa mtaani. Nasikia nikwambie sijaibiwa mimi tu, tumeibiwa mtaa mzima na vitu vyetu vingine tunavitaka.
Unachonga sana, si ndio? Kama vipi nipe hiyo simu mrudishie brother afu ichukua baadaye.
Nyo! Hey, yaani simu yangu ushaipata fungudishe tena wewe unanichukulia mimi wakuja eh. Ha! Afu sikiza nikwambie kakaangu, mwenzio mimi usela nimeanza muda tu. Lo, una taibu. Na siku nyingine utakapokuja kuiba, ulizia kwanza kabla ya kuiba. Hii dirisha unaenda kulikata la nani? La kontawa gani? Afu ndo uibe. Ujiangalie, sio unakatakata tu madirisha ya watu. Utakuja kuupoza mtoto wa kiume. Ha! Kwanza msela mwenyewe mchumba tu alafu bado unaita. Ha! Nachoka mie.
Unabwata sana. Kwa kuwa umepata simu yako. Poa. Mimi nacheza.
Kwenda huko, mwizi huyo. Liangalie. Sasa simu yangu nishaipata, asante Mungu. Yaani nakwambia hivi, huyu mkaka kazi anayo. Yaani Yesu kayatimba kayakoroga maji atayanywa. Yaani bado vyombo vyetu tu atavitoa mbona? Ha! Yaani mkaka watu mzuri lakini mwizi. Abu, mimi kwa kitu nataka nikwambie.
Niambie ni kitu gani hicho?
Kitopetope na Kidoti kusema kweli siwaelewi.
Yeye ananiacha njia panda.
Kitopetope na Kidoti uelewe. Kuna nini bwana?
Yaani kilichonishangaza zaidi kwa rafiki yangu Kidoti ni ikiwa tu naingizia stori za Kitopetope. Hata kama akiwa na furaha, lakini ghafla tu anabadilika na kuwa kwenye hali ya huzuni. Na pia Kitopetope anapokujaga pale nyumbani kumsalimia mtoto, anaonyesha ni mtu mwenye furaha sana. Na zawadi anamletea mbalimbali, mara leo kamletea hichi, mara hichi.
Hilo sio jambo baya. Lakini kitu ambacho kinanitia mimi mawazo kwamba kwa nini Kitopetope anataka kuwa karibu na yule dada? Alafu yule dada ni mstaarabu. Unajua anachokifanya Kitopetope kama vile anataka kumlaghai yule dada amuibie kwa haraka haraka hapa jinsi ninavyoona. Yaani anataka kumuibia. Kitopetope ni mwizi. Mwizi yule, mimi kakangu namjua, Love namjua. Pale kuna kitu kakiona anataka kuondoka nacho.
Hapana Abu. Kwa hicho unachokifikiria sio kweli.
Sasa wewe unawaza nini?
Kwa mimi ninavyohisi, inaonekana kama ni watu wenye mahusiano au walishakuwa na mahusiano hapo awali.
Nisikilize Love. Yaani yule kakangu ninavyomjua mimi na tabia zake, hawezi kuwa na mwanamke kama yule. Hawezi kabisa. Ila tu mimi kwa akili zangu za haraka haraka zilizokuwa ndogo, mimi najua yule jamaa anataka kumrubuni yule dada amuibie. Kuna kitu kakiona kwake, sasa anakitaka. Lakini eti kuhusu si mapenzi, mimi nakataa. Mimi nakataa. Na kinachoniuma roho, yaani kwa nini Kitopetope anakuwa karibu na yule msichana? Eh? Mimi namjua kabisa Kitopetope tabia zake. Na yule dada ni mstaarabu. Kwa nini anakuwa naye karibu? Hicho ndio kitu ambacho mimi kinaniumiza.
Basi sawa Abu, najua kwa sasa hivi huwezi ukaniamini, lakini mimi nitaendelea kuchunguza zaidi. Ipo siku utaniamini hichi ninachokwambia.
Wewe chunguza vitu vingine, lakini kuhusu eti Kitopetope sio eti amtongoze yule eti sio alikuwa na mapenzi. Vile sio vitu vyake bla zangu, mimi nakwambia. Yule mtu halisi. Yule muda wote mwenzako anawaza kuiba tu. Yule kuiba tu, kukaba tu, mibange tu. Yule mambo ya kufikiria mapenzi sio eti aje amtongoze sio mtoto mzuri kama yule. Kwa ni mahusiano. Yaani Kitopetope na mahusiano na Kidoti. Sasa mbingu na ardhi inawezekana vipi? Yule ana michongo yake. Kidoti, nasikia upo karibu na kakaangu. Kuna nini kinachoendelea?
Sina jambo naye. Ni mazungumzo ya kawaida tu. Kwani kuna shida?
Hakuna shida. Ila huwa sipendi kuwa naye karibu. Unajua yule ni mtu ana tabia mbaya. Eh? Mwizi, mvuta sigara. Unafikiri unavyokuwa naye karibu watu wakikuangalia wanakuchukuliaje? Si watakuwa na mtu sio wa maana kabisa. Eh? Mimi huwa najisikia vibaya. Sipendi uwe naye karibu.
Toka nyumbani kwangu.
Nisamee basi kama nimekuuzi. Ila mimi sijapenda.
Nimesema toka nyumbani kwangu.
Sawa, kutoka natoka. Ila nilikuwa nakutahadharisha tu. Sipendi uwe naye karibu. Kwani wewe ni mtu wa maana sana. Ni mtu ambaye unaheshimika. Kuwa karibu na mtu kama yule ni kujishushia heshima. Ndio maana sipendi. Haufananiwi kuwa na mtu kama yule karibu yako.
Toka!
Nikajifanya kipofu kwa sababu ya wewe. Niliona macho yasiyosema kweli, nikajifanya kipofu.
Nisikilize brother. Fanya unavyofanya. Luka utakavyoruka. Ninachokihitaji ni kukaa mbali na yule mwanamke. Sijui unanielewa ninachokiongea?
Abu, mwanamke, mimi na mwanamke wapi na wapi? Nazungumzia kuhusu nini?
I say brother, nakuheshimu sana. Sijataka nikuvunjie heshima kama ninayotaka nikuvunjie. Umenielewa? Ninachozungumzia hapo wewe unakijua kabisa. Si ndio wewe unapeleka peleka vizawadi kule? Unajipendekeza? Ulishawahi kuona kwa kwambia niletee zawadi? Eh?
Bro, kaa mbali na mwanamke ninayempenda. Nitakuja kukuvunjia heshima.
Sikiliza, hebu niambie, huyo mwanamke wako ni nani?
Usijizime data. Ninachokiongea hapo unakielewa kabisa. Na unajua naongea nini. Alafu brother, kitu usichokijua, mapenzi hayafosiwi. Usimfosi mtu akupende. I say bro, hujawahi kuona upande wangu wa pili. Sasa basi, ukitaka kujua upande wangu wa pili ama sura yangu nyingine, endelea kumfuatilia yule mwanamke. Utanijua mimi ni nani.
Abu, unajua unanikosea. Wewe hata siku moja hujawahi kuja kunitambulisha mwanamke wako hapa, na mimi nimeishi siku zote sijui mwanamke wako ni nani. Sasa leo unakuja kuniambia nikae mbele na mwanamke wako yupi? Nani?
Hivi wewe ni mtu wa aina gani? Unataka nikueleze nini? Eh? Unahitaji nikuvunjie heshima? Unahitaji nikuvunjie heshima? Sitaki kufika huko. Alafu usichokijua sasa, yule mwanamke akupendi. Atakuja kukumwagia maji ya moto, mwizi wewe.
Huyo atakuwa Kidote.
Dunia ndio mkufunzi wangu. Sina hakika na hatima, lakini siwezi kuishi milele. Tumaini langu pekee ndio zawadi yangu.